Karibuni sana katika chaneli yangu. Leo hii nataka nionyeshe jinsi ya kuwa na ngozi nzuri kwa kufata hatua hizi ambazo nitazionyesha kwenye hii video. Karibuni sana, karibuni sana. Naomba uangalie mpaka mwisho. Naanza na kuosha uso kwa kutumia hii brush na sabuni ya magadi. Mimi napenda sana kuosha uso kwa blush, kwa hiyo naenda kuilowesha hiyo blush na kuipaka sabuni mpaka itoke mapovu vizuri. Kama hauna hii brush unaweza kutumia huo mkono kama huo hapo unauza tu 1000, au hiyo hapo brush, au hii hapa ambazo zinapatikana Kariakoo kwenye maduka yote ya urembo. Ni muhimu sana kuosha uso kwa blush kwa sababu hapa unaondoa uchafu, unaifanya ngozi yako iwe nzuri. Na mimi napenda sana kutumia sabuni ya magadi kuoshea uso, lakini sipendi kuogea hii sabuni kwa sababu inatoa sana mafuta, na naamini kuna sehemu zingine za mwili zinahitaji mafuta zaidi, kwa mfano mikononi, miguuni, na natumia kuoshea uso mara mbili tu kwa wiki. Baada ya hapo naenda kufanya scrub na natumia apricot scrub. Hii ni hatua muhimu sana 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 ili uwe na ngozi nzuri, kwa sababu hapa scrub inatoa ngozi dead skin, ngozi iliyokufa ya juu ya ngozi, inafungua vitundu vya hewa, kwa hiyo inafanya ngozi yako iwe nzuri, iweze kupumua na baadaye iwe nyororo na laini. Na mimi nafanyaga hii rutini yangu ya kutunza ngozi mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo usije ukazidisha kwamba ukafanya hivi kila siku kila siku, kwa sababu itaharibu ngozi yako. Fanya mara moja kwa wiki au mara mbili, usizidishe zaidi ya hapo. Baada ya hapo sasa naenda kufanya mask. Na hii ndo mask ninayotumia. Kuna mask za aina mbili. Kuna mask ya kuosha, yani unapaka ikikauka unaosha, na kuna mask ambayo ukipaka ukikauka unaibandua. Na hii ni mask ambayo ukipaka ikikauka unaibandua. Naipenda sana mask ya aina hii kwa sababu inakaza ngozi, kwa hiyo inaondoa mikunjo kwenye ngozi, inanyonya, inavuta uchafu wote ambao baada ya sasa kufanya scrub unavuta. Kwa hiyo baada ya muda mchache ikikauka unaanza kuibandua taratibu. Pia inatoa vinyoleo nyoleo vyote kwenye sura, kwa sababu ukiwa unaibandua hivyo kama una vinyoleo nyoleo vidogo vidogo vinatoka. Kwa hiyo nashauri sana kama unaweza ukaitumia maski ya kubandua na sio ya kuosha. Na hii maski hapa niloitumia inaitwa Lady Diana Peel Off Mask, ni 3000 tu. Kwa hiyo unaweza ukajipatia na ukapata ngozi nzuri kama hii. Alafu baada ya hapo ni kutoa mask yangu vizuri, naenda kupaka mafuta, na haya mafuta nayotumia ni yanaitwa mafuta ya mzaituni. Unaweza kupata katika maduka yote ya Kiislamu. Nimetoa kwenye ile chupa kubwa, nimeweka kwenye yako kachupa kadogo. Haya mafuta ni mazuri sana. Mimi natumia kwenye ngozi, natumia kwenye nywele, unaweza hata ukapikia. Kama sina, saa nyingine natumia Vaseline au lotion ya Queen Elizabeth. Baada ya kupaka mafuta, naenda kuichukua hicho kidude kinaitwa face roller, na nilinunua kwenye AliExpress. Naenda kuroll uso wangu, usione nafumba macho, hicho kidude ni cha baridi, nimetoa kwenye fridge. Kwa hiyo inasaidia kwanza Yani unavozungusha hivyo mafuta yanatoka nje ya uso, inasaidia kupoza ngozi baada ya mikishekishe ya scrub, ya mask. Ni nzuri sana. Na kama hauna hiyo, unaweza ukatumia hata ice ya kawaida tu, ukazungusha kidogo ili kupoza ngozi iwe imepoa na vizuri. Na kama unataka kujua jinsi gani nanunua vitu kwenye online, please comment hapo chini, nitakuelekeza jinsi gani nafanya hivyo. Alafu hapo napaka mafuta ya Vaseline kwenye lips zangu na chini ya macho. Kumbuka kwamba wakati nafanya process zote hizo sijagusa kabisa chini ya macho. Kwa hiyo wakati unafanya process zote za kutunza ngozi usiguse chini ya macho. Na huu ndo muonekano wangu, ngozi yangu ipo nyororo na nzuri. Mi napenda sana ngozi, napenda sana urembo. Kwa hiyo ipende ngozi yako, tunza ngozi yako ili ionekane vizuri. Asante sana kwa kuangalia video yangu. Bye.